Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Mungu anaendelea kutupigania. Mungu anaendelea kututetea katika maisha yetu ya kila siku. Tuendelee kumtumainia Mungu, tuendelee kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tukiweka imani na matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu, atafanya mambo makubwa katika maisha yetu ya kila siku. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kupata somo kutoka Injili ya Yohane sura ya 18, tutasoma mstari wa 19 hadi 24. Basi kuhani mkuu akamuuliza Yesu juu ya wanafunzi wake na mafundisho yake. Yesu akajibu, nimesema na kila mtu daima hadharani. Kila mara nimefundisha katika masunagogi na hekaluni, mahali wanapokutana Wayahudi wote, na wala sijasema chochote kwa siri. Kwa nini waniuliza mimi? Wauliza wale waliosikia nini niliwaambia. Wao wanajua niliyowaambia. Alipokwisha sema hayo, mlinzi mmoja aliyekuwa amesimama hapo akampiga kofi akisema, Je, ndivyo unavyomjibu kuhani mkuu? Yesu akamjibu, kama nimesema vibaya, onesha huo ubaya. Lakini ikiwa nimesema vema, mbona wanipiga? Basi Anasi akampeleka Yesu akiwa amefungwa kwa kuhani mkuu Kayafa. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Mada yetu ya leo ni mbona wanipiga? Mtu anapokupiga ni lazima ama ni vizuri akuelezee na kupiga kwa sababu ya hiki na hiki na kile, kwamba umefanya hivi, umefanya hivi, ndio maana ninakupiga. Ndio maana ninakupiga. Ndio maana ninakupiga. Mbona wanipiga? Mbona wanipiga? Watakupiga kwa mkono, watakupiga kwa maneno, watakupiga kwa kuharibia heshima, watakupiga kwa kufanya kitu kibaya katika maisha, kukuumiza tu. Mbona unipiga? Yaani watajaribu kwamba umeumia katika maisha yako. Watahakikisha kwamba wamekuumiza. Watahakikisha kwamba wamekufanyia vitu ambavyo si mzuri. Lengo lao ni kukuumiza. Lengo lao ni kutaka kuharibia maisha. Lengo lao ni kutaka kufanya ukaumia kwa njia moja nyingine. Na hawakupigi kwa sababu umekosa. Hawakupigi kwa sababu umefanya kitu kibaya. Wameamua tu kukuumiza. Ndio maana hili swali hata wanashindwa kulijibu. Mbona wanipiga? Mbona mnanitesa? Mbona mnanidhulumu? Mbona mnaninyima haki? Mbona mnanifanyia haya yote? Mimi na wewe tumewahi pigwa kwa njia moja au nyingine, lakini wale ambao walitupiga ama wale ambao wanapanga kutupiga tunauliza, ama wale ambao wametupiga saa hizi tunauliza, mbona mmetupiga? Tumewakosea nini? Tumefanya makosa gani? Kama nimekosa sawa, nipige, lakini sijakosa, sijafanya chochote. Hila zenu peke yake ndio zinafanya mnipige, ndio zinafanya mniumize.
Ndio maana tunawauliza, mbona mnanipiga? Kwenye somo letu la leo tunakutana na Kristo akihojiwa na kuhani mkuu. Nashukuru Mungu kwamba sisi tuko na uelewa. Tumesoma Biblia na tumeona ile kazi ambayo Kristo amefanya. Hiyo kazi ambayo Kristo amefanya ni kazi mzuri, lakini tunaona jinsi alivyopigwa, jinsi anavyoteswa, jinsi hata anahojiwa. Mara nyingi tunapofanya vitu vizuri, unasikia hata watu wanakuhoji, mbona? Na kitu ni kizuri, hata ukipea mtu mjinga aangalie, anaona hili jambo ambalo umefanya ni jambo mzuri, lakini bado utasikia watu wanakuhoji, mbona ulisaidia huyu mtu? Mbona ulifanya hivi? Yaani wanakuhoji ili wakutafutie makosa, waweze kukuharibia kile kitu kizuri ambacho kinatendeka katika mikononi mwako. Tumsifu Yesu Kristo. Watakuhoji ili waharibu yale mambo mazuri ambayo Mungu anafanya katika mikononi mwako. Na hani watu wako wa karibu, ni watu ambao ulikuwa unafanya kazi nao, ni watu ambao walikuwa wanatembea katika maishani mwako. Ni watu ambao walikuwa wanatembea katika maishani mwako. Ukiona watu wanakuhoji, mara nyingi hawana nia njema kwako. Mara nyingi hawakutakii mema. Mara nyingi wanajua ni nini wanakutafutia. Wanajua ni nini wanataka kupata kwako. Wanajua ni nini wanataka kufanyia katika maisha yako. Sasa nilikuwa nasema Yesu tunajua amefanya kazi mzuri. Watu wamepona, mapepo imeenda, amehubiri Injili, amehubiri ufalme wa Mungu. Lakini saa hizi kuhani mkuu anamuhoji Yesu kuhusu mafundisho yake. Mimi huwa nashangaa na watu, unaposimama na mafundisho ya kimungu mazuri ndio unahojiwa, lakini wakati watu wengine wanafundisha vitu vibaya, hakuna mwenye anawahoji. Ni kama mafundisho mabaya ni mazuri kuliko mafundisho mazuri. Tuwe makini, tuwe makini kwa sababu ya jambo hilo. Nafurahia jinsi Yesu alivyomjibu, nimesema na kila mtu daima hadharani. Mbona mnaniuliza? Sijajificha mahali nikafanya hizi vitu. Kila kitu Ilikuwa hadharani. Kila kitu ilikuwa hadharani. Kama nimefanya kile kitu hadharani, basi angalia, ingekuwa kitu kibaya ingekuwa imetembea, lakini sasa mnanihojihoji nini? Kila mara nimefundisha katika masunagogi na hekaluni, mahali wanapokutana Wayahudi wote, na wala sijasema chochote kwa siri. Ndio unasikia unaweza ambiwa andika ripoti, tuelezeni nini mnafanya. Na saa hizo mmeweka kila kitu sawa, kila kitu iko hapo, hamujaficha chochote, mnahubiri watu wakisikia, mnafanya huduma watu wakiona, tuambiwa andika ripoti. Tumehubiri kwenye sinagogi tukionekana, na hatujafanya chochote kwa siri. Na wanaofanya vitu kwa siri ndio hata waulizi chochote, lakini sisi ambao tumeweka mambo wazi ndio tunahojiwa na tunaulizwa. Tumsifu Yesu Kristo. Na Kristo anauliza, kwa nini waniuliza mimi? Tumsifu Yesu Kristo. Kuna wakati jambo linaweza tokea hata kwenye familia zetu au mahali penye pa kazi, lakini ni wewe tu unafuatiliwa, ni wewe tu unaambiwa ujibu maswali, ni wewe tu unaambiwa utoe maelezo. Ni wewe tu unaambiwa utoe nini? Maelezo. Tumsifu Yesu Kristo. Ni wewe tu, sio watu wengine. Kwa nini siulize hata watu wengine? Nilihubiri kwenye sinagogi. Sinagogi sikuwa nakaa peke yangu, kwa na watu wengi. Waulize huyu mtu alikuwa anafundisha nini? Lakini kwa sababu wanajua kwamba unachofanya ni kizuri, wakiuliza watu wataongea vizuri kukuhusu, hawataenda kuuliza watu. Wao watapambana na mbinu zao za kukumaliza. Katika familia zenyu, katika kikundi chenyu cha sala, katika jumuiya zenu, katika parokia yenu, umesaidia watu wengi nini na nini, hawataenda kuwauliza watu ambao umesaidia. Watakupini down wewe tu. Wewe tu. Ndio maana Yesu anauliza, kwa nini waniuliza tu mimi? Mbona tu mimi? Kwani hawa watu wengine hawaonekani? Mbona tu mimi? Kwani hawa watu wengine hawaonekani? Waulize wale waliosikia nini niliwaambia. Wao wanajua nilivyowaambia. Ndio niliwaambia kwamba hawatataka kuuliza watu, wanajua kwamba wanakunyanyasa, wanajua kwamba wako na hila. Wanajua kwamba nia yao sio njema. Wanajua nia yao sio njema.
Sasa watashikilia tu mambo ya kwao. Alipokwisha sema hayo, mlinzi mmoja aliyekuwa amesimama hapo akampiga kofi akisema, "Je, ndivyo unavyomjibu kuhani mkuu?" Sasa Yesu na huyo mtu, nani kuhani mkuu? Kuna wakati mwingine watu wanasimama na kuhani mkuu, wanasimama na mtu ambaye amepakwa mafuta, lakini hawamtambui. Wanafikiria ni mtu wa kawaida, wanafikiria ni mmoja wao. Na hapo ndipo tunapopoteza nini? Zile baraka. Hapo ndipo tunapopoteza mambo mazuri kutoka kwa Mungu. Tunakosa kupokea ile ambayo tungepokea itusaidie katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Shika njia za Mungu. Shika mambo ya Mungu. Hati je, ndivyo unavyojibu kuhani mkuu? Hawajui Kristo ndio the high priest. Kristo ndio kuhani mkuu. Hawamtambui. Yesu akamjibu, kama nimesema vibaya, onesha huo ubaya, lakini ikiwa nimesema vema, mbona wanipiga? Mbona wanipiga? Onyesha ubaya wangu. Jamani, haupigi kwa sababu umefanya kitu yote kibaya. Ni hila za watu. Wengine wanataka kufurahisha wakubwa wao, wengine wanataka kufurahisha sijui nini. Watu wanasahau hata mtu wa kufurahisha katika maisha. Wanang'ang'ana kufurahisha mwanadamu ila hali wanakutesa wewe. Wanang'ang'ana kufurahisha mwanadamu huku wanakutesa wewe. Hata ukiwauliza ulichofanya hawajui. Wanakuharass, wanakutishia maisha. Ni kusumbuliwa tu, ni kusumbuliwa tu. Sasa Kristo anauliza hawa kumpiga, mbona wanipiga? Ndio hilo ndio somo letu la siku leo, mbona wanipiga? Kuna watu wanatufanyia vitu vibaya, wanatupiga kwa njia tofauti, wanatuharibia maisha, wanatuharibia familia zetu, tuharibia kazi, tuharibia afya zetu. Wanatufanyia tu vitu ambavyo sio. Wanatufanyia vitu ambavyo sio. Mbona wanipiga? Mbona wanipiga? Tumepigwa kazini, tumepigwa kwenye familia zetu, tumepigwa kwenye huduma, tumepigwa kwenye miradi.
Yaani watu wametufanyia mambo tu ambayo sio mazuri katika maisha yetu. Wameficha faili yako, wamekuchochea kwa ukubwa wako, wamekuandikia ripoti mbaya, wamesema haufai, wamesema haufai, wamekuwekelea kitu ambacho hatujui kinatoka wapi kinarudi wapi. Tumsifu Yesu Kristo. Wamekupiga kwa njia moja nyingine. Kweli nyinyi ambao mnatupiga, tunauliza why do you slap me? Mbona unanipiga? Watu wanakupiga kwa sababu wameona uko na amani. Watu wanakupiga kwa sababu wanaona wewe ni mama wa sala, wewe ni Mkristo wa sala. Watu wanakupiga kwa sababu wanaona jinsi Mungu anavyokutumia inawasumbua. Watu wanakupiga kwa sababu ya miradi ambazo uko nazo kwako. Watu wanakupiga kwa sababu watoto wako wanasoma. Watu wanakupiga kwa sababu biashara yako inaendelea mbele. Mbona wanipiga? Nyinyi wote ambao mmejaribu kuweka mkono wenyu kwetu, tunauliza hilo swali, mbona mnatupiga? Tumewakosea nini? Basi katuonyesheni. Na nimesema ni tumepigwa kwa njia nyingi, na mtu anapokupiga inamaanisha uko chini yake, hivyo amekushinda kinguvu, amekunyamazisha. Watu wengi wamepigwa wakanyamaza, ikabidi unyamaze tu mahali penye uko. Huwezi ongea, huwezi songa mbele, huwezi fanya chochote. Wewe umepigwa, unapokea tu kichapo na unanyamaza. Lakini tukitumia kinywa cha Kristo siku ya leo, tunawauliza wanaotupiga, mbona mnatupiga? Tumewakosea nini? Au kwa huduma na kazi ambazo tunafanya, angalia hapa ni gani iko na makosa, ili tujue hii yenye tumepigwa ni kwa sababu ya hili na hili. Ni gani iko na makosa? Tunapoangalia tunaona kweli hamna makosa hata kidogo, hamna makosa. Ni watu tu wameamua kutuumiza, kwa sababu hata tukiuliza mlipomtesa huyu mtu mlipomtesa alikuwa amekosa nini? Hawatasema oh, watu walisema tu, si watu walisema tu, watu wakasema tu. Na wewe vile watu walisema tu hivyo, tukaona tufanye nini? Tumpige, tumnyamazishe. Mbona wanipiga? Tumepokea vipigo vingi kazini, mahali pengi tunatembea, lakini wanaotupiga tunauliza tu siku ya leo, mbona mnanipiga? Nimewakosea nini?
Naomba Mungu akatupe nguvu, maana tumepigwa sana, tumefanyiwa vitu vichafu, watu wametuumiza kwa njia moja au nyingine. Hakuna kitu inaumiza kwamba unateswa bila, unapigwa bila makosa, unapigwa kwa kutenda mema. Hata wewe jiulize, mbona familia yako imekuchukia? Mbona mashemeji na ndugu zako walikuchukia? Kwa sababu ulitenda mema, kwa sababu umetenda nini? Mema. Unapopitia changamoto, unapopitia kwenye kupigwa, usijidharau useme kwamba pengine mimi ni mtu mbaya, nimefanya mambo mabaya ndio maana napigwa. Hapana, ni hila za watu, ni roho mbaya za watu. Watu wengi wako na roho mbaya, wakiamua kukutesa watakutesa. Wakiamua kufanya maisha yako ikuwe magumu, itakuwa magumu. Sasa usifikirie wewe ni mtu mbaya ndio maana unapitia mambo mabaya. Hapana. Wakina kuhani mkuu wako tu huko nje, wakuzima kazi ambayo unafanya, wakukejeli kazi ambayo unafanya. Naomba tu Mungu akatuweke vizuri. Naomba tu Mungu akatutetee. Kweli Mungu, tumepigwa, tunapigwa bila sababu, tunapigwa kwa sababu Mungu unatutumia, tunapigwa kwa sababu Mungu tumesimama kwa haki na tumefundisha yaliyo sawa. Tuombe tu Mungu akasimame na kila mmoja wetu. Tuombe tu Mungu akatupitisha kwa yote ambayo tunapitia. Tuombe tu Mungu akatutetee, maana kichapo, kipigo ni kikubwa. Tumechapwa mahali pakubwa na hatujafanya makosa. Kwa hivyo ni kuomba siku ya leo, neema zake Mwenyezi Mungu, mazuri yake Mwenyezi Mungu iwe katika maisha yetu, iwe katika maisha ya kila mmoja wetu. Tuendelee kupata baraka na tuendelee kupata nguvu za kumtumikia Mwenyezi Mungu. Mbona wanipiga? Kwa hivyo watesi wetu wote wanaotupinga, wanaosimama mbele ya kazi ambayo tunafanya, tunaomba tu Mungu akatutetee. Tunapouliza hili swali, mbona wanipiga? Wajue kwamba wanayotufanya sio mzuri. Wajue kwamba wanayotufanya sio mzuri. Tumsifu Yesu Kristo.
Mbona wanipiga? Tunawauliza kweli, watupe sababu. Wanatuumiza bure, hatujawakosea. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Naitisha nguvu za Roho Mtakatifu. Naitisha neema zake Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Naitisha na damu takatifu Yesu Kristo katika maisha yetu na mikono zetu. Mungu, watoto wako wamepigwa kwa sababu ya kutangaza Injili. Wamedhulumiwa kwa sababu ya kushikilia kazi yake Mwenyezi Mungu. Wamedhalilishwa kwa sababu ya kufanya kazi yake Mwenyezi Mungu. Wamepigwa kwa njia moja au nyingine. Wamepigwa mpaka wamekata tamaa. Maana inaumiza sana Mungu kupigwa bila makosa. Watu wameamua tu kututesa. Wanafurahia kutupiga. Wanafurahia kufanya maisha yetu kuwa magumu, hata kutuweka kwenye mazingira ambayo ni magumu. Mungu, tunakataa yote katika jina takatifu la Kristo. Tunaposimama kwa kazi yako, Mungu, usituache. Mungu, wewe ambaye unajua yale ambayo tunapitia, usituache. Tutetee na tupiganie katika maisha. Mabaya zote naziweka chini ya msalaba mtakatifu Yesu Kristo. Nguvu zote za giza na mbinu zao zote za kutupiga tunasambaratisha in the mighty name of Jesus. Maana sisi tunajitolea kufanya kazi ya Mungu. Maana sisi tunafanya kazi ya Mungu. Hatuingilii maisha ya watu na hatutoi fundisho lingine ambalo ni tofauti na kanisa. Tutetee na tupiganie. Simama na kila mmoja wetu. Simama na familia zetu. Tulinde na utukinge na bato shetani. Mungu, vile unajua wa kutupiga wako wengi, tukinge na hawa watu wasije wakatuona, wasije wakatufuatilia. Mungu, simama na watoto wako. Wagonjwa wapone, wale ambao kuna shida mbalimbali wafunguliwe. Mungu, tunakutumainia wewe. Kule ambako tumepigwa, watu wameumia katika moyo, katika mwili, katika familia, naomba ukatuponye. Mungu, naomba ukatuponye. Mungu asimame na kila mmoja wetu na atufungulie njia. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Padre Pio, nakushukuru. Tuombee mbele zake Mwenyezi Mungu. Kweli watu wengi wametupiga, watu wengi wametuumiza. Watu wengi wamefanya tukose amani. Watu wengi wamefanya tukae kwenye mazingira ambayo kweli hukutaka tukae hapo. Kupitia kwa maombezi yako Padre Pio, Mungu na akatufungue, Mungu akatuondolee kwenye hizo visehemu. Mama Bikira Maria, endelea tu kutuombea. Nasema ni asante kwa Mungu na kwa baraka ambazo anatujalia kila siku. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana. Ni Father Aga.
Nawapenda. Kweli tunauliza wale ambao wanatutesa na kufanya maisha yetu kuwa magumu, mbona mnatupiga? Tumewakosea nini? Ni Father Aga, tuendelee kusali.